Maqtalu al-Husayn.
Kuna watu wanasema siku ya Ashura ni siku ambayo aliuawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Jawabu ni kweli. Ahlu Sunna wal Jamaa, Al-Imamu Dhahabi katika Siyar A'lamu Nubala, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wanasema mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Al-Hasan ameuawa kwa sumu, Al-Husayn ameuawa kwa kukatwa katwa, ikiwa ni siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram. Sawa. Kwa hivyo sisi Waislamu tunapofunga hatusherekei kifo cha Sayyiduna Al-Husayn, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii haina maana ya kuwa tunasherekea kuuawa kwa Sayyiduna Al-Husayn. Haiwezekani tukasherekea. Husayn Sayyiduna ni bwana wetu, ni mjukuu wa bwana wetu. Husayn ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Husayn katika raihanatu Rasulillah. Husayn ameuawa kwa dhulma, na sisi tunamlaani kila aliyemuua Husayn na aliyeunga mkono kuuawa kwa Husayn na aliyesapoti kuuawa kwa Husayn, na tunasema Allah atawashughulikia duniani hadi akhera. Ndugu mtangazaji, hilo lielewe vizuri sana kwamba ni kweli kabisa Husayn naye kaja kuuawa siku ya 10, siku ya Ashura. Na Allah amekwisha washughulikia wauaji wote, nadhani wamekwisha fariki, haiwezekani wakawa hai mpaka leo na vizazi vyao, na nina hakika wako ndani ya moto wa Jahannam kwa dhulma waliomfanyia mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatuwezi kufurahia.
Kauawa Karbala. Ili upate kujua kauawa kwa nini, kivipi, ilikuwaje, lazima uzame katika historia upate kujua siku ya Ashura. Mbali na kwamba matukio mengi yametokea, lakini moja katika tukio la kusikitisha na kuhuzunisha ni tukio la Maqtalul Husayn ibn binti Rasulillah. Wakati
Allah subhanahu wa ta'ala amwangamize kila dhalim na amnusuru kila madhlum. Na Allah subhanahu wa ta'ala awalaani wote waliomuua mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan kwa sumu, Al-Husayn kiunyama kabisa, na wengine wote, na awamalize kila anayemuua Muislamu hapa duniani.